Baada ya maswali mengi kuibuka kwenye matokeo ya mtihani wa KCPE, leo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amejaribu kufichua yaliyojitokeza kwa kudai kuwa kampuni iliyokuwa imepewa kandarasi ya uchapishaji wa mtihani huo ilipokonywa na kupewa kampuni moja humu nchini baada ya kampuni ile ya Uingereza kukataa kutoa rushwa.
That early this year, the Kenya Kwanza administration suddenly and abruptly stopped this contract just because the UK company refused to give kickbacks. Without following any legal procurement processes, due diligence procedures and attention to examination timelines, the Kenya Kwanza administration awarded the KCPE and KCSE exam printing contract to a politically correct company, local company based on Mombasa Road in Nairobi.
Raila pia ameibua kuwa chanzo cha masaibu yaliyoikumba Wizara ya Elimu yalichangiwa na mzozano baina ya maafisa wa wizara hiyo ya ni nani atakayepewa kandarasi ya uchapishaji.
That the mess in KCPE started as a tender war pitting various senior officials in the Ministry of Education against each other before eventually being taken over by an official much higher up in government.
Hata baada ya kampuni iliyopewa kandarasi ya uchapishaji kupewa kandarasi ile, Raila anasema haikuwa na uwezo wa kuchapisha na baadaye wakaipa kampuni nyingine ya India. Ameongeza kuwa kampuni iliyokuwa imepewa kandarasi ya kutuma matokeo kwa wanafunzi pia ilinyang'anywa kandarasi ile na kukabidhiwa kampuni nyingine, akisisitiza kuwa haya yalisababisha masaibu yaliyotokea wakati wanafunzi walikuwa wanajaribu kupata matokeo yao na wanafeli.
The situation was worsened by the fact that in return for kickbacks, the procurement for relaying the results to the public using the short code 40054 was also taken away from the original provider and awarded on short notice and corruptly to a company that does not have the capacity to handle the same. This led to the mess where the results received expensively using the short code was different from the one on the Kenya National Examination Council portal and sent to schools.
Sasa Raila anataka serikali kuweka yafuatayo wazi.
The circumstances under which the printing of the exams was transferred from the UK to Mombasa Road must be investigated. 2. Kenyans must be told how the integrity of the exams was secured during the transfer from the UK to Mombasa Road and later to another printer in Asia.
Zablon Macharia, Undugu TV.